Taarifa kutokea kule Israel zinasema kwamba huenda kiwanda cha nyuklia cha Israel kinaweza kuwa kiliharibiwa katika shambulio hilo la Iran, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani ya Israel. Kulingana na gazeti la Israel la Maariv, picha za satellite zilifichua uharibifu wa kinu cha nyuklia cha Dimona uliosababishwa na shambulio la kombora la Iran, kinyume na ripoti za hapo awali zilizodai hakuna uharibifu uliofanyika. Gazeti hilo la Maariv liliandika likitoa mfano wa watafiti wa ulinzi wa anga kwamba kiwango cha kurudisha nyuma mashambulizi kilikuwa karibu 84% na sio 99 iliyodaiwa hapo awali na msemaji wa IDF. Kwa kuongezea, ripoti hiyo ilisema watu walijeruhiwa kwenye kinu cha Dimona na vituo viwili vya anga huko Negev, ikionyesha utofauti kati ya taarifa rasmi na ushahidi wa video. Tukiendelea basi kuangazia mzozo huu ambao unaendelea kufukuta, ambapo dunia nzima bado inaendelea kuwa macho kuangazia ni kipi ambacho Israel itakijibu kwa Iran. Tuangazie basi ni nini hasa chanzo cha uhasama huu kati ya Israel na Iran. Usiku wa Aprili 13 kuamkia 14 ulikuwa duru nyingine ya tiba ya mshtuko kwa ulimwengu, wakati Iran ilianzisha shambulio la moja kwa moja katika eneo la Israel. Shambulizi hilo lilitokana na shambulizi lisilo na msingi kwa jeshi la Israel dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus, ambalo lilisababisha vifo vya wanadiplomasia 11 na majenerali wawili wa ngazi za juu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC. Hapo awali Israel ilikana kuhusika, lakini baadaye ilikiri kwa njia isiyo ya moja kwa moja kulenga jengo hilo kwa imani kwamba lilikuwa kambi ya kijeshi inayoratibu shughuli za Hamas. Kitendo hiki kilikiuka wazi mkataba wa Vienna wa mwaka 1961 na mwaka 1963 ambao unalinda maslahi ya kidiplomasia. Kwa kawaida, ukiukwaji kama huo ungesababisha kukatika kwa uhusiano wa kidiplomasia, lakini kwa vile Iran na Israel hazikuwa na uhusiano kama huo na zimekuwa kwenye ukingo wa mgogoro kwa miongo kadhaa, hatua za ghafla za Israel zingeweza kutafsiriwa kama tangazo la vita. Ikikabiliwa na uchochezi huu, Iran iliwekwa katika sehemu iliyobana sana na ikahisi kulazimishwa kuchukua hatua. Takriban wiki mbili za mashaka zilifuata, wakati ulimwengu ukingojea majibu ya Iran ambayo yalionekana kuwa ya lazima. Wachambuzi wengi walizingatia chaguzi mbili za wazi ambazo Iran ingeweza kutumia: ama kutoa majibu ya kugonga eneo la Israel au moja ya ofisi za kidiplomasia katika eneo hilo, au kutumia vikosi vyake vya wakala, ambayo ni shida kubwa kwa Israel kama vile Iran yenyewe. Lakini Tehran iliamua kuchukua mkondo wa tatu, ikafanya mashambulizi ya moja kwa moja na kutumia washirika wake katika eneo hilo. Shambulio hili liliweka historia, kwani lilikuwa ni shambulio la kwanza la moja kwa moja la Iran dhidi ya Israel. Miongoni mwa mambo mengine, lilikuwa ni shambulio kubwa zaidi la ndege zisizo na rubani kuwahi kurekodiwa, linalokadiriwa kuhusisha ndege zisizo na rubani takriban 200 pamoja na makombora 150 ya baharini, huku na makombora mengine pia ya balistiki kutoka ardhini. Mashambulizi hayo yalizinduliwa kutoka maeneo mengi yakiwemo Iran, Syria, Iraq, Lebanon na sehemu ya Yemen inayodhibitiwa na kundi la Ansar al-Houthi. Saa 2 asubuhi, ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika katika Israel yote. Raia waliojawa na hofu walifurika barabarani wakikimbilia kutafuta hifadhi, huku milipuko ikisikika Jerusalem, bandari ya Haifa, kambi ya kijeshi katika jangwa la Negev na kambi ya jeshi ya wanahewa karibu na Beersheba. IDF iliwataka wakazi wa Dimona karibu na kituo cha nyuklia kusalia karibu na makazi ya mabomu, na mipasho ya habari ilijazwa na ujumbe unaozidi kutisha. Shambulio hilo liliuzidi mfumo wa ulinzi wa Israel wa Iron Dome, huku wingi wa ndege zisizo na rubani na makombora zilizoingia zikionekana kuwa nyingi mno kuweza kushughulikia. Kwa kujibu, vikosi vya anga vya Uingereza, Marekani, Israel na Jordan vilijikakamua kuzuia makombora hayo. Katika hatua ya kukata tamaa, Israel ilibana mawimbi yote ya GPS ili kukatiza mifumo ya uelekezi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Tehran ilitangaza mara moja kwamba malengo yake yalikuwa kambi za kijeshi, uwanja wa ndege pamoja na mitambo ya serikali. Wakati shambulio hilo likiendelea, Rais wa Marekani Joe Biden alisema hadharani kwamba alikuwa amezungumza na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuthibitisha kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israel. Miji mikuu yote ya Ulaya iliunga mkono maoni hayo ya rais wa Marekani. Naye mkuu wa Pentagon Lloyd Austin, wakati akithibitisha azimio la rais wake kuunga mkono taifa la Kiyahudi, aliongeza kuwa Washington haitaki mzozo na Tehran. Maneno haya hayana uwezekano wa kukaribishwa katika Jerusalem Magharibi. Netanyahu alitoa matamshi kadhaa kwa kuzingatia mashambulizi ya Iran. Kwanza akibainisha kuwa kila kitu kilizuiliwa na kuzuiwa, akimaanisha mafanikio ya mfumo wa ulinzi wa makombora. Kisha akaapa kwamba Iran itawajibishwa kwa matendo yake. Ripoti ya kijeshi za Israel zilidai kuwa karibu asilimia 99 ya makombora ya ndege na ndege zisizo na rubani zilizorushwa na Iran zilidunguliwa, lakini wataalamu wengi wa kijeshi katika nchi za magharibi na kusini mwa ulimwengu walitilia shaka taarifa hii, wakitegemea picha zilizochapishwa kwenye vyombo vya habari. Wakati huo huo, vyanzo vya machapisho kadhaa ya Marekani yenye ushawishi vinaripoti kwamba Washington inafanya kila juhudi kuizuia Israel isishambulie moja kwa moja Iran ili kukomesha mzozo huo kuongezeka. Inashangaza, lakini siku mbili baada ya tukio hilo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa kauli zisizo za kivita akibainisha kuwa taifa hilo la Kiyahudi lingejibu mashambulizi ya Iran kwa busara na bila hisia. Kwa kweli hii haimaanishi kuwa Israel italipiza kisasi moja kwa moja, lakini maneno katika suala hili ni muhimu na inawezekana kwamba Netanyahu atajaribu kutoliburuta eneo lote na baadaye ulimwengu kwenye dimbwi la janga. Hasa ikizingatiwa kuwa Israel si kibaraka wa Marekani na hivyo Washington haiwezi kuhakikisha kwamba Netanyahu atakaa kimya bila kufanya lolote. Hivyo hatua huru za waziri mkuu wa Israel zitakuwa na uzito mkubwa zaidi. Kutokana na hali hii, maoni ya waziri wa zamani wa ulinzi na mambo ya nje wa Israel Avigdor Lieberman, ambaye sasa ni kiongozi wa upinzani, yanaonekana kuwa na umuhimu sana. Lieberman alisema kuwa Israel iliweza tu kuzima shambulio la Iran kutokana na usaidizi wa Marekani, hasa kupitia uwezo wake wa kijasusi wa Marekani na udukuzi wa mapema. Kwa kuzingatia hii, Lieberman anaamini kwamba Israel inapaswa kutafuta uratibu wa juu zaidi na Washington kuhusu shambulizi la kulipiza kisasi dhidi ya Iran. Kwa mujibu wake, kwa kufanya hivyo, Marekani itakubali kwamba Israel haina njia mbadala ila kulipiza kisasi dhidi ya Iran kwa mashambulizi yake. Vyanzo vya CNN vinaripoti kwamba Israel imeamua hata kuahirisha operation huko Rafah huko Gaza ambayo ilikuwa imepanga kwa miezi kadhaa kutokana na hali hii na Iran. Sasa mamlaka za Israel zimelenga kujibu shambulio hilo na kusababisha awamu hai ya operesheni hiyo kuahirishwa kwa angalau siku kadhaa. Kwa maneno rahisi zaidi, Israel sasa iko katika hali ambayo Iran ilikuwa katika siku hizo zote tangu kushambuliwa ubalozi mdogo wa Damascus hadi matukio ya usiku wa Aprili 14 ambapo Iran ilijibu shambulizi hilo la Israel.